Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe. Utupe leo riziki yetu ya kila siku. Mama.
Kwako mama yangu kipenzi, leo nimekukumbuka sana mama yangu, ndiyo maana nimeamua nitoke nje kuzitazama nyota angani. Naamini unanisikia. Acha nianze kwa kukusalimu. Shikamoo mama. Anayeongea hapa si mwingine bali ni mwanao Meshack Prosper. Naam, Meshack. Najua unashtuka sana, kwani huku niacha hivi, ila mwanao nimekuwa sana. Si mimi tu, bali hata mdogo wangu Masa uliyemwacha akiwa mtoto mchanga. Mtoto mchanga mama, hivi sasa ni dada anayesoma kidato cha tatu. Najua unajiuliza sana kuhusu mwanao wa kiume Dani. Sasa hivi ni mtu mzima. Licha kwamba mimi na yeye hatuzungumzi mara kwa mara, ila jua tu na kushukuru sana kwa zawadi hii mama, kwani yeye ni zaidi ya kaka kwangu. Mama yangu Twambilile Katisa, usishangae kuona nina furaha kiasi hiki, kwani baada ya wewe kuondoka, baba alitupa mwanamke mwenye moyo wa kijasiri aliyetupenda kwa moyo wote bila kujali. Mama, leo nimekuja kukwambia machache kuhusu mama yetu huyu kipenzi cha moyo wetu. Mimi, dada zangu pia na kaka zangu, si mwingine bali ni Subilaga, Subilaga Mwampalala. Baada ya wewe kuondoka, baba hakupata tu mke, bali sisi tulipata zaidi ya mama. Najua ulituacha angali bado wadogo. Nikwambie kitu mama, tulipompata mama Subilaga tulipata pia na dada. Sisi tunapenda kumuita dada G, wengine wanamuita Grace Emmanuel Kipangula. Hilo ndio jina lake. Natamani sana ningemzungumzia, lakini nitachukua muda wako, ila huyu kwetu ni zaidi ya dada. Nakuwa mgumu sana kuongea hili, ila mama, nimesahau kukwambia, baba ni mgonjwa sana sana na kazini haendi tena, ila usiwe na shaka ni nani anamhudumia, kwani mama yetu kipenzi Subilaga amegeuka kuwa nesi wa zamu, hajauacha upande wake kamwe. Kuumwa kwa baba yetu imekuwa mtihani mkubwa sana katika familia. Mwanao nipo chuo mwaka wa kwanza tudako, ila nasoma kwa shida sana, nasoma kwa shida sana mama yangu. Mama, licha ya ugumu mwanao, ila ninakuahidi sitoacha kupambana, kwani natambua ndugu zangu wananitegemea. Ninazidi kukuombea kila iitwapo leo. Mungu aile mahali pema peponi roho yako. Amen.